Kwa hiyo naimani mama hutoniacha hivyo yani, na mimi mama naomba mimi niwe tu chawa wako kwa kweli. Maanake machawa wamekuwa wengi. Ikiwezekana mama mimi niwe kunguni. Mama niwe kunguni wako. Hivyo tu.
Has_Billion imebidi nikae kimya kwanza. Anaongea na mama, anaongea na rais, anaongea na mwanamke mwenzie, lakini mwenye nchi ambaye anaisimamia nchi ya Tanzania. Mama nadhani hii clip itamfikia, lazima nitamtagi niwezavyo. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo nahitaji ufahamu, mama amemteua Zuhura Yunus kuwa miongoni mwa watu wa muhimu sana kwenye upande wa mawasiliano ya Ikulu. Una lipi la kumwambia kwanza Zuhura, mwanamke mwenzio pia?
Mimi kiukweli kwanza nampongeza Zuhura na pia kwanza nampongeza mama kwa maamuzi ambayo anakuwa anakaa anafikiria anaamua, kwa sababu wanawake tulikuwa tumesaulika, wanawake tulikuwa tumetupwa kiukweli, yani tumesaulika, tumetupwa. Kama tulikuwepo tulikuwepo, lakini tulikuwa tutambuliki sana. Lakini kwa maana sasa hivi hata kidogo tunavimba, tuko vifua mbele. Kwa hiyo pia nawaambia na wale ambao wanaodharau dharau wale sisi wanawake, jamani mkaekae karibu na sisi pia tunaweza tukateuliwa muda hivyo. Yani kiukweli mimi mama kiukweli nampa pongezi sana, ni mtu ambaye yuko fair yani. Nimeona ni mtu ambaye amekuja kubadilisha kabisa hivi vitu, kwa sababu zamani ilikuwa iko hivyo, yani watu wanaume walikuwa wengi, lakini sasa hivi naye mama naona anachanganya. Kwa hiyo nimeona ni mtu ambaye kiukweli hafungamani na upande mmoja, yani yeye yuko sehemu zote ambapo vitu ambavyo inavyotakiwa. Kwa hiyo mimi mama kiukweli namsupport na nampenda sana na nampa big up yani. Mwenyezi Mungu amzidi kumlinda yani mama yetu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu pia Samia Suluhu Hassan, Rashida Wanjala, hii ni dedication kwako. I know una majukumu mengi, lakini naomba kuwa chawa. Hebu irudie hii.
Ya, napenda tu niwe kunguni wake ya hivyo. Maanake chawa wamekuwa wengi, mimi tu niwe kunguni kwa kweli. Mpenda mama.
Okay, Has_Billion, nadhani tumesikia vingi sana kutoka kwa mrembo Rashida Wanjara. By the way, kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi.
Na mimi nakushukuru pia.
Next time tutakuja pia.
Karibuni anytime, kwa sababu na mambo mazuri yanakuja, kwa hiyo pia nitawahitaji ili watu wajue Rashida sasa hivi ana ujio gani, anafanya nini hivyo. Yani ila wakae tu mkao wa kula. Sasa hivi Rashida ni Rashida yule ambaye amebadilika, ashakuwa mama. Kwa hiyo kuna majukumu sasa hivi yanakuja. Kwa hiyo ningeomba tu kitu nitachokuja nacho watu wengi wajitokeze kwa kunisupport, kwa sababu sisi ni wanawake wote tunapambana, tusioneane vijicho, la ni kwa sababu ni kitu kizuri na kuja kukifanya ni kitu cha kijamii. Kwa hiyo namuomba naye na mama huko mjengoni, mama yangu Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, akupe uzima mama, ili uweze kuliongoza hili taifa mama yangu, na kuombea Mungu akupe uhai mrefu. Na pia mama, jambo langu pia linakuja mama, naomba pia mama, nahitaji sana mchango wako nikiwa kama mwanao mama, naomba unishike mkono na serikali yako. Najua mamangu una kazi mbovu na hujawahi kupindisha vitu kama hivi. Tukijitoa kama hivi tunafanya vitu vizuri mama, huwa unatusupport. Kwa hilo mama nakupongeza. Kwa hiyo naimani mama hutoniacha hivyo yani. Na mimi mama naomba mimi niwe tu chawa wako kwa kweli. Maanake machawa wamekuwa wengi. Ikiwezekana mama mimi niwe kunguni. Mama niwe kunguni wako. Hivyo.
Has_Billion imebidi nikae kimya kwanza. Anaongea na mama, anaongea na rais, anaongea na mwanamke mwenzie, lakini mwenye nchi ambaye anaisimamia nchi ya Tanzania. Mama nadhani hii clip itamfikia, lazima nitamtagi niwezavyo. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo nahitaji ufahamu, mama amemteua Zuhura Yunus kuwa miongoni mwa watu wa muhimu sana kwenye upande wa mawasiliano ya Ikulu. Una lipi la kumwambia kwanza Zuhura, mwanamke mwenzio pia?
Mimi kiukweli kwanza nampongeza Zuhura na pia kwanza nampongeza mama kwa maamuzi ambayo anakuwa anakaa anafikiria anaamua, kwa sababu wanawake tulikuwa tumesaulika, wanawake tulikuwa tumetupwa kiukweli, yani tumesaulika, tumetupwa. Kama tulikuwepo tulikuwepo, lakini tulikuwa tutambuliki sana. Lakini kwa maana sasa hivi hata kidogo tunavimba, tuko vifua mbele. Kwa hiyo pia nawaambia na wale ambao wanaodharau dharau wale sisi wanawake, jamani mkaekae karibu na sisi pia tunaweza tukateuliwa muda hivyo yani. Kiukweli mimi mama kiukweli nampa pongezi sana, ni mtu ambaye yuko fair yani. Nimeona ni mtu ambaye amekuja kubadilisha kabisa hivi vitu, kwa sababu zamani ilikuwa iko hivyo, yani watu wanaume walikuwa wengi, lakini sasa hivi naye mama naona anachanganya. Kwa hiyo nimeona ni mtu ambaye kiukweli hafungamani na upande mmoja, yani yeye yuko sehemu zote ambapo vitu ambavyo inavyotakiwa. Kwa hiyo mimi mama kiukweli namsupport na nampenda sana na nampa big up yani. Mwenyezi Mungu amzidi kumlinda yani mama yetu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu pia Samia Suluhu Hassan, Rashida Wanjala, hii ni dedication kwako. I know una majukumu mengi, lakini naomba kuwa chawa. Hebu irudie hii.
Ya, napenda tu niwe kunguni wake ya hivyo.
Maanake chawa wamekuwa wengi, mimi tu nimekunguni kwa kweli. Anavifanya mpenda mama ya kwa maslahi yake yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo haya mambo ya michango yamekuja tu, mimi sioni. Mimi naona kama michango kiukweli mimi wangu naweza nikasaidia kwa watu wenye uhitaji maalum. Hata kidogo nicho, kwa sababu mimi mwenyewe pia sina kitu, juu niko mabovu kishenzi yani. Lakini hichi kidogo naweza nikashia na watu ambao yani wale wana uhitaji maalum yani ambao haraka. Mimi nafikiri mchango wangu utaenda huko, siwezi mimi kumpa Wema kwa sababu ya gari.
Mwanaspidi, nadhani namsikia Rashida anafunguka. Naweza ningesema kwamba interview ya kwanza mmeiangalia, sasa hivi mnasikia anavyoongea, anafunguka sasa yule Wanjala mwenyewe. Okay, usinge kwa sababu pia Wema of course hajaomba, hatujaona anasimama na kusema naombeni gari. Hata una device kwamba ikiwezekana huo mchango ambao watu wanatamani kuchangisha wachangishe kwa vingine.
Yeah, ndio hivyo, ndio maana nimesema, yani narudi tena pale pale mwanzo. Nimekwambia Wema mimi hajaomba. Sasa sidhani huo mchango anaweza, sasa kama wakimchangia wakimpelekea anaweza akakataa. Akikataa itakuwaje, atapewa nani? Ndio hilo na mimi swali langu nauliza. Yes.
Okay, sawa. Nimejaribu kusikiliza ambacho nakizungumza na ambacho amekizungumza pia Mwijaku jana. Kwa upande wa Mwijaku anasema kwamba cha kwanza, kama Wema atachangishiwa gari itakuwa ni kama udhalilishaji, kwa sababu sio mtu ambaye kwanza anahitaji gari, lakini pia sio mtu ambaye anatamani kuona gari yake ikiwa inapita mtaani kila mmoja anasema gari yangu ile Wema. Yaani hatakuwa na uhuru nayo. Unahisi kweli hatakuwa na uhuru nayo?
Ni kweli kwa sababu sasa hivi wabongo hapo tu ana amechambwa. Leo hii kitu cha kuchangiwa na Wema ni bado superstar, ni Wema ni mtu ambaye ana brand yake. Leo hii kweli apewe gari, unavyowajua wanazengwe katika hii nchi, watu waliovurugwa, waliochanganyikiwa, waliokula mavi kama unavyowajua, si wataanza kumsuuza mdogo wangu maskini ya Mungu na kumsimanga na hilo gari. Gari lenyewe kwanza tumekuchangia. Na kuna mwingine anaweza akasema gari tumekuchangia, kumbe hata hajachanga, waliochanga ni wengine, lakini ili mradi tu ikawa kumfedhehesha. Anasimamia kivuli. Kwa kweli inakuwa yani kwa upande wangu mimi haijakaa sawa yani. Haijakaa sawa. Kama watu wameamua kuchanga wachange, lakini sijui kama Wema anaweza akakubali akata, kama atakubali sawa, kama atakataa ni yeye mwenyewe, ni maamuzi yake, mimi siwezi kuyaingilia, lakini nimeliongelea tu na mimi kwa upande wangu mimi kama mimi.
Kwa kifupi umeguswa.
Nimeguswa, why not? Nimeguswa na ndio maana umeniuliza na mimi nimekujibu hivyo ya.
Mwanazibio, ningetamani sana uwe hapa wakati nazungumza na Rashida. Anazungumza, unaona kabisa anatoa kile ambacho anafeel kwa upande wake. By the way, mimi ni miongoni mwa watu ambao nimefanikiwa kukutana na wewe. Kuna wanahasbi ambao hawajafanikiwa kukutana na wewe ana kwa ana kama hivi. Umekuwa real sana. Hupendi sana kufeki vitu. Hii ni tabia ambayo unayo since day one ama kutokana na experience ya maisha?
Hapana, mimi ndo niko hivi. Yaani siku zote mimi maisha yangu ni maisha ambayo ya uhalisia kabisa. Sijawahi kufeki na sitowahi kufeki, kwa sababu maisha ya kufeki mwisho ya siku yanakugharimu. Umenielewa eh? Kwa hiyo bora tuishi hivi, yani tu ili mtu uwe huru. Unacho unacho, huna huna, lazima ukubaliane na hali halisi. Kwa sababu mimi najua maisha kuna kupanda na kuna kushuka. Kwa hiyo ndio maana still unamwona Wanjala atabakia kuwa Wanjala yule yule.
Jina na brandi vyako havijawahi kushuka kwa kweli. Day and night naona Wanjala everyday ni yule yule, Wanjala everyday ni yule yule, wamishe nyingi sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.